Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, pamoja na kazi yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu, iliamua kufanya kazi ya ziada ya ufuatiliaji na kubaini kwamba eneo hili la mikoko ni moja ya maeneo ambayo watuhumiwa wale wa makosa hayo wanajificha kabla ya matukio, lakini baada ya matukio wanakimbilia kwenye mikoko hii. Jeshi limefanya ufuatiliaji mkubwa wa watu wanaojihusisha na matukio haya. Watu watatu wamekamatwa ambao wanakaa wengine Kinondoni, wengine Mabibo na mwingine Mburahati. Lakini tunaendelea na ufuatiliaji mkubwa wa watu ambao wanatumia pikipiki na kupita maeneo tofauti, na wakikuta mtu anaongea na simu wanampora simu. Swala hili ni kero ambalo halikubaliki, na sisi kwa kutumia kamisheni zetu zote, kwanza ni kwa tumewabaini, lakini pili watakamatwa kama ambavyo baadhi yao wamekwisha kamatwa na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanya kazi kubwa ya ziada ya kuzuia vitendo vya kihalifu, sio hivi tu vilivyotokea. Na kimsingi kwa ujumla wake jeshi halijawahi kushindwa na jambo lolote. Narudia, jeshi kama taasisi ambayo imewekwa kisheria haijawahi kushindwa na jambo lolote ambalo lipo kisheria. Watuhumiwa hawa pamoja na kusimamia misingi ya kisheria, na watahadharisha tusije tukalaumiana. Narudia, jeshi litajikita kutimiza majukumu yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa misingi ya kisheria, na katika hilo tusilaumiane. Hatuwezi kuona watu wema wakijeruhiwa vidole au kujeruhiwa kwenye mikono eti tu kwa sababu mhalifu anataka na anaamini kwamba simu au kifaa cha kielektroniki alichonacho mtu anaweza akakichukua na kukimbilia kwenye mikoko kama hii. Kikosi chetu cha mbwa kimefanya kazi nzuri ya ufuatiliaji. Tuliwakuta baadhi wamelala maeneo haya, lakini taarifa fiche kutoka kwa wananchi tumewafuata maeneo tofauti na eneo hili. Nachotaka kusema, eneo hili liko shwari na watu waendelee na kazi zao kama kawaida bila taharuki. Wale wengine walikuwa wanafikiri kwamba hili ni shamba la bibi eneo hili, narudia, tusije tukalaumiana. Jeshi litazingatia misingi ya kisheria kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama na hakuna hofu yote itajengwa na mtu katika eneo hili. Narudia, hakuna ambayo yuko juu ya sheria, wahalifu hawako juu ya sheria, na tutawashughulikia vikali kwa mujibu wa sheria.